Okay, bado tuko hapa kwenye event ya mtumishi wa Mungu Zoravo. Tuko hapa na dada Shalom Shalom.
Shalom.
Yeah, dada yetu Precious au Precious Beauty.
Call me whatever you want to call me, but those are my names.
Okay. Ah, okay. Ya part ambayo umeplay kwenye hii event as a representative wa Sound Solution na pia ni makeup artist wa event yote kuanzia Mama Upendo Nkone na back vocal wote wamefanyiwa makeup na wewe. Tukizungumzia kwenye upande wa muonekano as Christians, as ministers, kipi ambacho unakiona cha tofauti sana when it comes to muonekano kuanzia mavazi mpaka masuala ya makeup tunapokuwa na hizi live recording?
Kwa sasa hivi nikiongelea naona watu wanaamka, wanaelewa kwamba you can be Christian lakini pia ukawa fashionable, kwa sababu zamani ilikuwa tungekuta umemwona mama leo alivyovaa, yani amependeza, just everything on point.
Yeah, amependeza. Yes.
Zamani ungekuta mtu amevaa linguo tu limemwaga mwaga. Kwa hiyo unaona fashion kanisani inaenda, watu wanaelewa kupendeza, lakini wanajistiri vizuri at the same time wanavunja makabati.
They look
I can say that.
Yeah, sure. Sasa tukienda upande mwingine, wewe ni mhubiri kwa njia ya mashairi, unakaa ni mashairi. Kitu gani unaona tuna lack sana kwenye hii tasnia yetu, tasnia nzima uliopo ya poetry? Unaona nini watu wana lack sana? Kwa sababu ukiangalia wanaofanya mashairi kwa upande wa gospel ni wachache. Yaani sana sana tunakufahamu tu wewe kwa upana na kwa zaidi zaidi sana. Nini unaona watu wana lack especially when it comes to gospel? Maana tumezoea mara nyingi wengi wanapiga instrument, wengi wanaimba. Sasa when it comes to poem, nini unaona watu wana lack?
Confidence niseme. We may have those poets out there, lakini wanaogopa ku step out na kuonyesha walicho nacho. Lakini ulipo huko hamna mtu anaweza akakuona. Kwa hiyo lazima uchukue hiyo step utoke watu wakuone. Kwa hiyo ni confidence tu. Watu hawana confidence, wako wengi. Mimi kuna watu wengi ambao ninakutana nao, wengine nimeshaanza. Namshukuru Mungu amenipa nafasi. Kuna wengine ambao na wa train, wanafanya kanisani kwao labda on Sundays and they are doing good. Kwa hiyo nadhani huo ni mwanzo mzuri wa mtu kuanza kuji-expose pale ambapo wewe unadhani unaweza kufanya vizuri. Kanisani kwako inaweza kuwa platform yako ya kwanza. Unaweza usiweze kufanya kwenye events kubwa kama hizi, lakini kanisani kwako ikawa platform yako ya kwanza. Kwa hiyo waanze kufanya, wasiwe waoga. Kitu chochote kinaanza na hatua ya kwanza, naanza. Hauwezi kusema nitaanza kesho, anza right now.
Sure.
Yes.
Tuende kwenye upande wa maandalizi. Wewe umesimama kama nani kwenye hii ibada?
Mimi leo nimefanya kama makeup artist, lakini pia nimeact kama representative wa Sound Solutions SSI Africa, ambao wao wanadeal na sound, ambao wameprovide sound na backline leo, lakini pia nimefanya makeup kwa back vocals pamoja na Upendo Nkone. The experience was amazing. Nimefurahi kufanya kazi na watu ambao they are very passionate, pamoja na changamoto mbalimbali, lakini tumeweza kufanya ambacho tumeweza kukifanya. Mioyo yao imekuwa ni mizuri, wamekuwa open, tumecommunicate, imekuwa njema sana.
Asante sana.
Asante.
Hope to see you next time.
Thank you so much.
Tulikuwa kama representative wa Sound Solution Africa ambao wao wameprovide sound kwenye hii event, kwenye hii ibada ya leo ya mtumishi wa Mungu Zoravo. Pia ameweza kuwa makeup artist kwa wasanii ambao tayari wameshapanda, wamesha perform, na pia yeye ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya mashairi. Sasa hivi tuko na mtumishi wa Mungu Wekisha Design, if I'm not mistaken, moja kati ya watu walio play part kwenye hii ibada ya mtumishi wa Mungu Zoravo kwenye upande wa mavazi. Shalom shalom.
Shalom mama.
Asante sana kwa kuitikia wito, hongera kwa kazi nzuri. Labda tumwambie mtu ambaye anatuangalia kwa sasa, wewe kwenye hii event umeplay part kama nani?
Kwanza asante sana. Pazia ni kitu kikubwa sana. Sababu niwape hongera sana. Mimi ni designer. Mimi ni designer na ndio kitu ambacho nimekifanya kwenye hii Beyond ya Zoravo. Yeah.
Yeah. Speaking kuhusu hapo hapo kwenye sehemu ya designing na mambo ya outfit na designing, watumishi wengi wa Mungu wanaomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wanakuwa hawajali mambo ya muonekano. They don't even care about their outfit, they don't even care about their outlook. Wewe kama designer, wewe kama outfit consultants, una nini la kuongelea kuhusu event ya leo? Kwa sababu wewe ndio umeplay part nzima kuhusu muonekano wa Zoravo na back vocals na kila kitu. Wewe kama designer unaliongeleaje hili swala?
Ngoja kwanza nikuibie siri, watu wengi ambao wanavaa outfit za kudesign, wengi Ni wametoka makanisani. Yaani sisi tunaofungua hata hii biashara japokuwa ni kipaji, tunawalenga watu wa kanisa, wanavaa kila siku. Kwa hiyo mtu ambaye anaandaa concert kubwa kama hili, hajawaza kuhusu outfit nzuri. Kwanza sijai kuona. Sijai kuona, lakini pia uzuri wa outfit inamsaidia yeye kwenda mbali, kwa maana ya watu ambao watatazama video yake, kwa maana watu ambao wamekuja pia ile siku, umenielewa? Na ina modify pia, yani hatotumia nguvu kutangaza watu kuiangalia video yake sana, akiweza kutoa wale matangazo. Sijui kama unanielewa.
Yeah, sure.
Umenielewa? Ndio maana mtu akitaka kutoa tangazo lolote lile la kuwavutia watu waje kwenye concert yake, lazima achague picha kali ambayo amevaa vizuri. Si ushanielewa?
Yeah, sure.
Ehe, ndio hicho ambacho nakiongelea mimi. Kwa hiyo kuhusu outfit ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na watumishi wengi wanafanya. Mimi nimepokea concert nyingi, watu wanapenda vitu ambavyo viko vimedesigniwa tofauti. Kwa hiyo sijaona concert ambalo mtu amefanya kwa outfit ya kawaida, sijaona. Labda kwa viwango ambavyo ni vya kawaida hapo sawa, lakini wengi wanapenda kudesign. Yeah.
Tusaidie kazi za wasanii kutoka Tanzania ambazo umekwisha zifanya ni kazi ipi na zipi?
Namshukuru Mungu kwa sababu mimi huwaga nafanya vitu unique. Yaani nafanya kitu ambacho hata mtu akiwa anaangalia video yako, kwanza huwaga nawashauri pia wasanii wakija kwangu, waimbaji wakija kwangu naambia bwana, hii outfit itapendeza, hii haitapendeza, hii tufanyaje? Kuna vitu vili watu wanavichanganya, kuna stylish, kuna designer. Mimi ni designer. Ila ukiniletea kitu chako mezani ukaniambia nikudesignie hivi, ina maana mimi nitakuwa stylish. Sawa. Sasa nikujibu swali lako, watu ambao nimewatengenezea kazi, namshukuru Mungu nimemfanyia Joel Lwaga, nimemfanyia nishamtengenezea nguo Bella Kombo, kuna live recording alitoa pia, nimemfanyia Kavishe. Kuna watu ambao pia naandalia kazi akina John Lisu, wako wengi. Nimefanya wengine sijui hata makanisa yanaitwaje. Namshukuru Mungu. Na hii ya Zoravo pia kuna project inakuja ya Po inafanyika Mwanza pia ndo naiandaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na watu wananiamini, namshukuru Mungu.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Asante sana.
Okay. Asante sana.
Yeah.
Okay, tulikuwa naye Wekisha Design ambaye yeye ndo ameplay part kwenye muonekano wa Zoravo kuanzia session ya kwanza mpaka session ya pili. Yeye muonekano wake kuanzia wapigaji, wanamuziki na waimbaji pia. Anafanya kazi nzuri sana kama nilivyokwisha kuona huko juu, wamependeza na they looking so good and great. Kwa hiyo ambao unatazama sasa hivi, huyu ndo ameplay part kwenye mionekano wote kuanzia waimbaji, wanamuziki mpaka Zoravo mwenyewe. Anafanya kazi nzuri sana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Asante sana. Asante.
Okay, thank you for your time.
Thank you so much. I appreciate it.
Okay, I appreciate.